Yes, mabibi na mabwana, ndugu jamaa na marafiki, pamoja na watu wote ambao mnatutazama. Hii hapa ni Student Connect. Jukumu letu ni kumulika na kuwaunganisha wanafunzi kuanzia shule ya msingi hadi chuo kikuu. Na leo tupo hapa katika chuo cha maji ili kuzungumza na wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wapo hapa katika chuo cha maji, na hapa nipo na msichana huyu hapa mrembo kabisa. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nancy Yohana. Mimi ni mwanafunzi first year wa chuo cha maji mwaka wa masomo 2025 2026.
Okay, unatokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Arusha.
Sasa hivi ndio kwa mara yako ya kwanza unafika Dar?
Ndio.
Okay, asante sana. Sasa mimi nataka tuzungumzie kuhusu tuanze na mapokezi kwanza.
Ndio.
Kwanza unasoma kozi gani?
Mimi nasoma Water Supply Engineering.
Okay, tutaizungumzia. Tukianza na mapokezi ambayo yalikuwa yakiendelea hapa katika chuo cha maji, kwa upande wako unayazungumziaje?
Kwanza kabisa ninapenda kushukuru management ya chuo cha maji na uongozi wa chuo cha yani uongozi wa wanafunzi WISO. Kwa kweli nimependa sana mapokezi, yalikuwa ni mazuri sana. Kwa sisi ambao ni first year, kwa kweli binafsi mimi nimefurahi, nimepata sehemu ya malazi, nimeona madarasa, nimeona miundombinu ambayo iko ndani ya chuo. Kwa kweli yote yamenifanya nijione katika miaka kadha wa kadha kuwa katika ujuzi ule ambao unatakiwa kuupata ni 100% nitakuwa nao na kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, umesema kwamba umefurahi sana, lakini licha ya kufurahi nadhani kuna changamoto ambazo umezipitia. Ukiwa kama binti, changamoto gani ambazo umezipitia kwa kipindi cha mapokezi hapa katika chuo cha maji?
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kwa ajili ya swali zuri. Kwa kweli changamoto ambayo nimeiona sana ni ugeni. Kwa mara ya kwanza mimi nimefika Dar na mimi sio mwenyeji, maeneo sio maalum kwangu. Kwa hiyo naona changamoto ni uwenyeji, lakini pia nimekuja kuona kwamba chuo kina vitu vingi vya kujifunza, hasa hasa kama hizi kozi ziko nyingi sana, na nimeona, nilikuwa nafikiria kozi ni chache sana katika chuo cha maji, lakini kwa upana wangu na nilivyoona kozi ni nyingi sana na zimenifungua akili, kumbe chuo cha maji kinahusisha kozi kama hizi.
Yeah.
Kwa kweli nimeona ni vizuri sana na ni katika maendeleo ya teknolojia Tanzania. Hiki ni kizuri sana.
Okay, sasa kutokana na programu ambazo umezizungumzia na programu ambayo wewe unaisoma, kitu gani ambacho kilisababisha hadi ukaamua kuchagua hiyo programu ambayo kwa sasa hivi unaisoma hapa kwenye chuo cha maji?
Asante sana kwa swali zuri. Program mimi ninayoisoma ni Water Supply Engineering, hasa kwenye kutimiza ndoto ambayo mimi niliiona katika miaka ijayo, ni namna gani nitakuwa ni mtu gani katika nchi yangu nitakavyokuwa. Hii program ni nzuri kwangu, hasa hasa katika ujuzi ambao unapatikana chuo cha maji, nikiongezea na ujuzi binafsi na creativity nilionayo, ubunifu, najiona katika nafasi nyingine nikimaliza level yangu ya masomo. Na zaidi ya yote ninajiona kuendelea katika level inayofuata ili kusaidia sekta ya maji katika uwanja mpana, si tu kwa taifa lakini kimataifa.
Okay. Unasoma water supply.
Yes.
Una ndoto gani kutokana na hiyo program ambayo unaisoma? Mwisho wa siku ukishahitimu katika chuo cha maji, ndoto zako ni zipi?
Yeah. Mimi ndoto zangu baada ya kuhitimu masomo ambayo nayachukua chuo cha maji ni kwanza kusajiliwa katika bodi ya wahandisi. Zaidi ya yote kuwa mhandisi mwenye ubunifu wa kitofauti katika bodi ya uhandisi. Na zaidi ya yote ambacho my priority kubwa ni kuangalia zaidi kujikita katika maji na kuirasimisha katika bodi. Zaidi kuongeza ujuzi, ubunifu ambao tutakuwa tofauti na teknolojia tutakayoiendea itakuwa zaidi ya kimataifa. Presentable and very suitable. Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi Kwenye mitandao ya kijamii kuna content ambazo zina trend sana, hususani zikizungumzia wanafunzi wa mwaka wa kwanza, ambazo content hizo zinahusu kuwadhihaki wanafunzi ambao kwa sasa hivi wapo mwaka wa kwanza, na wewe ni binti ambaye upo mwaka wa kwanza. Content kama hizo unapoziona zina trend kwenye mitandao ya kijamii na nyingi zinahusu kuwadhihaki wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wewe unapoziona huwa unajisikiaje?
Kwa kweli sijisikii vizuri kuona content hizo ziko kwa ajili ya kudhihaki wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kama mwanafunzi yeyote aliyekuja chuo, kila mtu ana ndoto na kila mtu ana mtazamo. Kama huyo mwanafunzi ni first year, naye pia ana ndoto. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya mazingira yakawa magumu kwa ajili yake, sioni kama ni vizuri. Zaidi, ninachopenda kusisitiza zaidi ni kwamba yeyote anayemwona mwanafunzi wa mwaka wa kwanza amsaidie katika kuelewa mazingira, kujifunza na kuongeza ujuzi, maana hatujui maisha ya mbeleni yapi, labda huyo ndo atakuja kuwa bosi wako, na sekta tunayotumikia ni maji. Kwa hiyo hatujui baada ya miaka michache labda yeye ndo atakuwa kuja kuwa bosi wako. Kwa hiyo ni vema tutazame priority kuliko kutazama humanity ya mtu. Nashukuru.
Okay, zungumza kitu chochote kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao kwa sasa wanakutazama.
Kwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ambaye ananitazama, nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza kwa wewe kuchaguliwa katika chuo cha maji, wewe kuchaguliwa kuwa mtaalamu mmojawapo wa sekta ya maji. Karibu sana kujifunza, karibu sana upate ujuzi, lakini zaidi ya yote nikwambie kwamba uko mahali sahihi na wakati ni huu na ni muda sahihi. Ninachopenda kukuambia ni kwamba una malengo na unataka kufika sehemu fulani katika sekta hii ya maji, basi zingatia malengo yako. Chochote ambacho kinakuvuta katika malengo hayo kuja kwa wakati sahihi na haraka zaidi, kitumie. Lakini chochote ambacho kinakufanya usifike katika malengo yako, kiache kwanza. Fanya jambo sahihi kwa wakati sahihi na lengo sahihi. Zaidi ya yote, wewe mwanafunzi wa chuo cha maji, endelea kuomba kwa Mungu akusaidie kutimiza ndoto zako na ukawe msaada kwa Tanzania hasa katika sekta ya maji. Asante.
Eh bana, kama namna ambavyo ulivyomsikia huyu mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha maji, na hapa tunaendelea kupiga stori na wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Let's go.